Wanatufuata, ndo Kiswahili ya Kongo. Mama, pengine karibu sana.
Kija, tuache kwanza. Leo ni siku ya mama duniani, si ndivyo?
Ndio.
Tuache kidogo, lakini pengine nikupe kafursa kidogo. Unajua mimi ni mama wa watoto watatu na mama Kaitila yeye amenizidi watoto watatu, kwa maana hiyo yeye na watoto sita. Pengine labda na mimi nitamkimbilia, sijui, Mungu ndiye ajuaye.
Inawezekana.
Tufanye leo wewe unakuwa mama Kija. Kija, hebu mwambie kitu mama, ama kumuuliza siku hii yeye anajisikiaje au ni kitu gani ambacho pengine unatamani kumwambia.
Mimi ni baba wa yatima na ni mume wa wajane, Mungu anasema sifa.
Najua. Najua. Ndio maana nimekupa fursa angalau ya kuuliza swali.
Karibu. Karibu mama, ninatamani tusikie mama wa familia, Mama Kaitila, wewe jukumu lako unachezaje katika familia yako kuhakikisha ya kuwa unaiongoza familia kutoka katika jangwa la familia?
Asante sana. Mimi mama, kama mama Kaitila, ninatambua ya kwamba vitu ambavyo vinasababisha akina baba wengi na watoto wawe jangwani ni pamoja na mama kutowajibika kama vile Mungu anataka.
Na wewe unawajibikaje?
Mimi kwa kweli, kwa uwezo wa Mungu, ninatumika kwa ubora.
Unatumika kwa ubora.
Ndio.
Ni kama Sifa anaficha ka kitu fulani, pengine labda ni kwa sababu ya muda.
Hapana, hapana. Mama, tuweke wazi kwa dakika moja kwa sababu tuna dakika moja imebaki hapa. Kuna vitu ambavyo mama unatakiwa ufanye ili kuhakikisha familia yako inatoka jangwani. Unafanya nini?
Mama anapaswa awajibike kwa kulea watoto wake kama Mungu anavyosema, mlee mtoto katika njia mpasayo. Maana yake yeye ndiye mwekezaji wa maarifa. Lakini mama pia anapaswa ahakikishe baba asiende jangwani kwa kumpikia vizuri. Mojawapo ya vitu anapenda akina baba ni kula vizuri.
Amina.
Ni kula vizuri.
Ehe.
Kumpikia vizuri na kula vizuri, mama kasema Sifa.
Muonekano mzuri, tabasamu na kadhalika.
Sawa. Sawa mama, leo mimi sitaki kuongea sana kuhusu Kija, sitaongea chochote. Tunakushukuru mama, na leo Mama Deborah Urio anakuja na somo zuri sana. Mimi nitalitaja tu, pengine wewe utaelezea kidogo. Leo atazungumzia uchumba. Karibu.
Sasa kwenye kuelezea uchumba achana napo. Tumwache mama aelezee uchumba Sifa.
Sawa, nimekubali, tumwache mama.
Tunaanza safari yetu kuelekea katika ahadi ya Mungu, safari ambayo si rahisi, lakini inafichua nguvu za Mungu. Katika jangwa la maisha yetu, tunahitaji kusaidiana, kushikana mikono na kusafiri pamoja. Mwanga wa Mungu unapenya hata katika giza kubwa zaidi. Tukumbuke, licha ya jangwa, tunaona mwangaza wa ahadi za Mungu. Naam, jangwa linaweza kuwa gumu, lakini tukijua kuwa Mungu yupo pamoja nasi, tuna hakika ya kufika kwenye ahadi zake. Na kila changamoto tunajifunza ujasiri na tumaini la kuvuka. Jangwa linaweza kuwa sehemu ya safari yetu, lakini si mwisho wa safari yetu ya imani. Twendeni pamoja kwenye safari hii ya imani, tukijua kwamba Mungu amekusudia kututoa kwenye kila jangwa la maisha yetu. Yatosha jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Wow, mnatabasamu vizuri mpaka napata raha, napata moyo. Karibuni katika kipindi cha jioni ya leo. Leo tunazungumza mianzo ya kuwa na ndoa bora, tamu, imara. Kila jengo imara kama mahali hapa tulipo inategemeana na msingi wake. Na hivyo ili uwe na ndoa iliyo imara inategemeana na msingi wa hiyo ndoa yako.
Ili uwe na ndoa njema, hatimaye familia bora, ni muhimu kuanza uchumba kwa heshima na adabu ya kimungu. Heshima na adabu ya kimungu. Hivi uchumba ni nini? Uchumba ni kipindi ambacho kabla tu ya kuingia kwenye ndoa. Na vijana wengi wanachanganya juu ya uchumba. Hawaanzi hatua ya kwanza ambayo ni urafiki. Yeye akikutana na binti amemvutia kwa nje, anamwambia nakupendaga, lilo langu limekudondokeamo, nataka nikuchukue kwa moja kwa moja. Na kwa kufanya namna hiyo, tunafahamu habari ya paka, pusi, nyau. Anakucha kali, lakini wanacheza na sisi bila kutuparua. Kwa hiyo kijana, ukikutana na binti, kabla hamjafika mbali, ukimwambia nataka nikuoe, anaficha kucha zake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni urafiki wa kawaida, just a friend. Ni rafiki tu, mnasoma wote, mnaimba kwaya wote hivyo, na hakuna cha ziada. Lakini katika hiyo hatua sasa ndipo mtaendelea kufahamiana na kuona kwamba tabia zenu zinaendana, na sasa mtaenda hatua nyingine ambayo sasa ndio uchumba ambao tunajifunza leo. Kwa hiyo uchumba, napenda kwa neno lile la Kiingereza courtship, ni kupelelezana. Mnapelelezana, unapeleleza kama anakufaa, kama anafaa kuwa mama wa watoto wako, kama anafaa kuwa baba wa watoto wako. Sasa mchumba utampata wapi? Mchumba anapatikana popote kulingana na wewe. Hatusemi mlevi akatafute mchumba kanisani, la. Kwa hiyo mlevi atakutana na mke wake baa, na yule wa kanisani tunatarajia akutane na yeye kanisani. Na kuna kitu fulani kwamba sasa hivi dunia iko kiganjani, na unaweza ukapata mchumba hata mtandaoni, si vibaya. Lakini baada ya kupendana mtandaoni, sasa muanze kuchunguzana ili muone kama mnaendana. Unaweza ukamwambia yule unayempenda wewe mwenyewe, au uso kwa uso, yani unaweza ukatumia simu. Kuna wengine midomo mizito, kuna vijana midomo mizito, hawezi kusema, atazunguka atazunguka, dada maembe unakula, dada wewe kwenu mmezaliwa wangapi, hasemi. Kwa hiyo siku hizi tumerahisishiwa, unaweza ukatumia simu, lakini pia unaweza ukamtuma mtu aende akamwambie. Na pia kuna familia bado wazazi mnaenda moja kwa moja, na inaruhusiwa ikiwa kijana amempenda binti, wazazi wanaweza wakaenda moja kwa moja. Sasa tuangalie umri sahihi wa kuoa au kuolewa. Umri sahihi ni utoto unapoisha. Binti anapevuka mapema. Akili ya binti ya mwanamke inapevuka mapema kuliko kijana wa kiume, na hivyo sio salama kuoana watu wenye umri sawa. Hatushauri muoane mkiwa na umri sawa, sio dhambi, lakini kuna madhara. Sasa basi, ikiwa huyo mtu mnasali naye pamoja au mmesoma pamoja, mnafahamiana tabia, hakuna sababu ya kuvuta uchumba miaka mingi. Kuna watu leo unawauliza kwamba mna miaka 4 mnaelekea wapi? Amesema ataniambia. Ikiwa mahusiano yoyote hayawapeleki kwenye ndoa, hayo mahusiano ni batili, yanawapeleka kwenye uzinifu, na hivyo sio salama. Muda wa kukaa uchumba inategemeana mlikutana wapi. Ikiwa mnaishi mmetoka kijiji kimoja, hakuna sababu ya kuvuta miaka mingi. Mpishane miaka kuanzia 4, 5, sio vibaya, lakini basi msipishane sana. Yaani binti asiwe na miaka 20 alafu mwanaume ana miaka 70, sio salama, hata enjoy ndoa yake. Mwanaume kijana, hakikisha unamzidi huyo unayetaka kumuoa mambo matatu. Nasema matatu tu leo. Mzidi umri, mzidi akili, elimu na hekima. Mwanaume anapaswa awe juu, awe juu, awe na hekima zaidi ya mwanamke. Maana Biblia inasema, enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo kama mwanaume hukumzidi mkeo akili, utaishi naye kwa shida, utateseka. Jambo la tatu, Mzidi pesa. Tafuta pesa umzidi. Hakuna kutoa excuse. Tafuta mahela. Mwanamke ni kiumbe wa ajabu. Yeye ameumbwa niite nini utakavyoelewa wewe, lakini basi kutawaliwa, kuongozwa. Huwezi ukamuongoza mtu ambaye pesa huna. Mke mzidi mumeo mambo haya, mzidi subira, mzidi usafi, uwe smart, mzidi mipango. Mzidi mipango, kwa sababu wakati mwanaume anaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja, mwanamke anaweza kufanya mambo 10, 20 kwa wakati mmoja. Na hivyo akili ya mwanamke ichangamke, awe na mipango. Mwanamke uliolewa, ikiwa bado mnaogelea kwenye wimbi la umasikini, hujatumia wanawake wako vizuri. Mungu ameweka kitu kwetu, tumika vizuri, uwe na mipango. Lakini jambo la nne, upendo. Mwanamke ameumbwa na upendo tu, ndio maana sisi hatukuambiwa kupenda, kwa sababu ndani ya mwanamke tayari kuzaliwa tu mwanamke, upendo uko ndani yangu. Pia mzidi maombi, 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 maombi. Mwanamke pumzi yake iwe maombi, akipika jikoni anaomba, kila anachofanya aombe, mwanamke aombe. Mnatakiwa kuwa sawa katika mambo haya. Maelewano, wote muelewane, wote mvumiliane, heshima na adabu wote mpeane. Mwanaume muheshimu pia mke wako. Mambo ambayo hamtakiwi kuyafanya pamoja mnapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba. Moja, tendo la ndoa. Vijana mpo huko mliko mbali mnakonisikiliza, mnaelewa? Hamtakiwi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa yenyewe, na ndiyo maana linaitwa tendo la ndoa. Ile ni zawadi ya wanandoa, sisi ni letu. Tunasoma katika Mathayo 1:18, utasoma habari za Mariamu na Yusufu. Biblia inasema alimposa kabla hawajakaribiana, binti akaonekana ni mjamzito. Na hapa niseme kitu, wanaume wote ambao ni wakware wakware, mara nyingi watoto wa kwanza si wao. Ah, kitu kibaya eh? Mnashangaa nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, mabinti wa sasa dhambi imewatengeneza kwa namna ya pekee. Ikiwa anakupenda na wewe huna mpango wa kumuoa, na wewe onja onja, ataenda kwa mtu wake, ataleta mimba kwako, alafu atajilengesha kwako, atasema mimi nina nani yako, na wewe utasema mimi mcha Mungu, ngoja tu nimuoe mtoto wangu asiteseke. Hamuoani kwa sababu ya ujauzito, la, mnatakiwa kuoana kwa sababu mnapendana. Wakolosai 3:5 utasoma, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, viueni viungo vyenu, vifisheni uasherati, uchafu havitakiwi kwa watoto wa Mungu. Lakini utasoma Wakorinto wa kwanza 10:8, wala msifanye uasherati. Waefeso 5:3 anasema wala uasherati usitajwe kwenu. Sasa hivi kutaja uasherati kwa vijana ni kitu cha kawaida. Wamebomoa misingi imara ya ndoa, na hivyo ndoa zao haziwezi kuwa imara kwa sababu ya mambo hayo. Jambo la pili ambalo hamtakiwi kufanya pamoja, hamtakiwi kununua mali pamoja katika hali ya uchumba. Mfano, kununua kiwanja pamoja, kufanya biashara pamoja. Juzi juzi hapa bado tukio ni jipya Mwanza, nilisikia Mwanza eti kijana anataka kujiua kwa sababu amemsomesha binti. Hebu ngoja niongee Kisukuma. You are very stupid. Yaani humuwazi mpenzi wako wa kwanza wa maana mama yako, eti unataka kufa na unasahau kwamba una mama anayekupenda sana, wakati wanawake wamejaa, eti ufe kwa sababu ya mtu. Ni nani alikwambia mchumba anasomeshwa? Mchumba anasomeshwa? Hiyo ni akili au matope mwanangu? Hayo ni matope. Mchumba asomeshwi. Subiri umuoe ndipo umsomeshe, maana utakuwa unasomesha mama wa watoto wako. Mchumba Hasomeshwi. Msifanye biashara pamoja. Nimekutana na kesi nyingi, nimezihukumu. Unamjua mwanamke wewe? Biblia inasema ishini nao kwa akili, hata wakati wa kuposa ishi na huyo katika uchumba kwa akili. Eti unafanya naye biashara, unamfahamu wewe huyo? Jambo la tatu, msianze kuishi pamoja kabla hamjaoana. Hivi ulishawahi enda kuona mtu fulani hivi ana akili timamu, ana kiwanja anakiandaa kwa ajili ya kujenga nyumba, alafu akaleta kenji mbao, akagongelea mbao pale, akaezeka juu? Umeshawahi muona? Kama unakuta mtu wa namna hiyo, tunakamata tunapeleka Dodoma Mirembe. Hauwezi ukaanza kuishi na mtu ambaye hujamuoa. Na sasa hivi watu wengi wana huo mchezo, lakini anasema huyo hapa ni mume wangu bila aibu. Ni mume wako kwa namna gani? Jambo la nne, hamtakiwi kupata watoto kabla hamjaoana. Fahamianeni kwanza na kupanga mambo kabla hamjaingia kwenye hiyo ndoa yenu. Pangeni mipango yenu, si kufanya hiyo mipango, kuipanga. Ndoa ni takatifu sana, na ndiyo maana shetani anapeleka mashambulizi na anaionea wivu. Anaionea wivu kwa sababu ndani ya ndoa hatimaye familia ndiko mahali ambapo raia wema wa mbinguni wanatengenezwa. Kila taaluma, kila kiongozi bora huandaliwa nyumbani kwenye familia. Hivyo ni muhimu sana kujenga msingi imara na bora wakati wa kuchagua mwenza. Kabla hujafanya mahusiano na mtu yeyote, kijana au binti, fanya uhusiano imara na Mungu wako. Usianze mahusiano na mtu kabla hujafanya mahusiano na Mungu. Utasoma Isaya 27 na fungu la 5, ufanye amani na Mungu. Lakini pia katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mimi Deborah Urio ni shahidi, mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokufuata, yanakuja yenyewe. Kabla hujaanza mahusiano, kijana wa kiume, wewe ni kiongozi, wewe ndiyo kiongozi. Mungu anakutarajia uwe kiongozi, maana amekuumba kuwa kiongozi. Ndani yako kuna uongozi. Hivyo kabla hujaingia kwenye mahusiano, angalia una shughuli gani za kiuchumi zitakazofanya mke wako na familia yako iishi vizuri. Kwa hiyo kijana, nashangaa vijana wengine yuko chuoni mwaka wa kwanza, eti anatafuta mchumba. Na huwa nikiangalia naona huyu bado hajatoshea, akili zake bado. Mwenyewe tu unategemea tukupe hela za kula nyumbani, unamchumbia nani wewe? Familia bora ya namna gani utawaza mwenyewe. Tunasoma katika Maombolezo 3 na fungu la 27 linasema hivi: ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Wakati wa ujana ndipo upange unataka kuwa nani. Maisha yako wewe baadaye unataka kuwa nani? Unataka kuwa na familia ya namna gani? Lakini katika Zaburi 11 na fungu la 3 neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Usiharibu misingi imara ya wewe kuwa na ndoa bora. Ukiwa bado ni kijana, hujaoa au hujaolewa, weka au jenga misingi itakayokufanya uishi kwa furaha na mwenzi wako. Kijana, mche Mungu. Utasoma Zaburi ya 128. Utakapomcha Mungu wewe ni heri. Jambo la kwanza la kuangalia kwa kijana wa kike na wa kiume, angalia yule amchaye Bwana. Jambo la pili, imani moja. Tunashauri na ni neno la Mungu ya kwamba ikiwa wewe ni Muislamu, oa Muislamu mwenzako, tena Muislamu wa lile dhehebu lako. Kama wewe ni Suni, oa Msuni mwenzako. Lakini kama wewe ni Mkatoliki, oa Mkatoliki au olewa na Mkatoliki mwenzako. Kama wewe ni MSDA, olewa na oa mwenzako. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Itakuwa vigumu ikiwa hamko pamoja. Mungu amekataza. Pia angalia binti mwenye mapambo ya rohoni. Mapambo ya rohoni yanayopatikana katika Petro, mapambo ya rohoni hayaharibiki. Sasa hivi vijana wetu wa kiume tunawaonea huruma. Unakuta binti nywele sio zake, kope sio zake, nyusi sio zake, Rangi sio yake. Akienda kuosha usiku, mmeoana sasa, mke wangu kaoge tulale, unakutana na bonge la zimwi, na umeshamuoa, huwezi kumwacha. Kumbe yule anavyoonekana sio. Hebu oa mtu ambaye anajipamba rohoni, utu wema, upole, heshima, adabu. Hivyo huo hayo mapambo hayaharibiki, na ndiyo mapambo ambayo wanaume wanayahitaji nyumbani. Sijasema uwe mchafu, iko ni kitu kingine. Uwe smart, lakini uwe na mapambo ya rohoni. Lakini pia angalia binti aliye safi, ni msafi rohoni na nje pia. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kuna mabinti leo ni maji mara moja, maharage ya Mbeya, mchicha, ukiugeuza tu. Binti yangu, uwe na heshima, uwe na adabu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Acha kujigawagawa ovyo. Unajua kuna fungu moja nalipenda sana kwenye Biblia, tutasema siku nyingine. Angalia uchumi. Ndoa nyingi zinavunjika kwa ajili ya wanaume ambao hawajui wajibu wao. Mwanaume uwe kichwa, uwe provider kama Mungu alivyo. Kijana, jiandae kuwa baba na mume mwema. Sasa hivi
Afya imepigwa na kupata.